Aziz Ki.
Goli huwa linatikisa nyavu na sio nyasi.
Mstari lakini limevuka ndani.
No, sio goli.
Sio goli.
Ingekuwa goli basi wangepewa, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Mpira ulikuwa hujaisha kuingia ndani, kwa maana uligusa mstari kwa asilimia fulani.
Wanadai wameonewa.
Kawaida yao kuonewa, kwani si mara ngapi wanalalamika kuonewa kwenye ligi? Licha ya kwamba wao wanafanya mabaya kibao, wanawadhulumu wengi. Kuna Kagera Sugar alizulumiwa, kuna Yefu, mbona tunashuhudia na marefa wao waliochezesha hizo game wanafungiwa na maisha ya wao yakaendelea, wamefurahia. Yani kwa kifupi, hata ile nafasi waliopo pale ya kwanza sio yao, haikuwa sahihi. Kama laiti ingekuwa kanuni za mpira zinaruhusu kwamba refa ambaye amechezesha game alafu kakosea akafungiwa, basi na ile timu iliyopewa yale matokeo ifutiwe, basi saizi nafikiri angekuwa nafasi ya 5 Yanga. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo ni kama imemrudia.
Kwa hiyo ni kwamba wao wasilalamike, malipo ni hapa hapa duniani. Unajua Mungu wa sasa yuko hapa tu. Pap hapo anakujibu, majibu yanaendelea. Kwa hiyo wasilalamike eti kwamba wamedhulumiwa. Kwanza wanazidi kuchafua nchi. Hayo masuala yao, sio kuandika barua, sio kufanyaje, kulalamika nini, kelele nyingi. Yani inakuwa sio sawa. Kitu ambacho wanakuja kuharibu sifa ya mpira wa Tanzania. Mfano mashabiki wao wengi wameingia kwenye peji ya CAF, wametukana, wamefanyaje, ni vitu ambavyo sio, kwa sababu kama Simba si tulifanyiwa, sio mara moja, tumefanyiwa na Orlando, tukafanyiwa na Wydad, lakini maisha sisi yaliendelea. Tukutaka kukaa kulialia kuhakikisha kwamba eti na sisi tunaonewa huruma, kutafuta huruma ya mtu, hapana. Tengeneza timu, fanya kitu kizuri, utapata nafasi. Ndio kama hivyo, sisi tunapambana, tunajitahidi kwamba tuhakikishe ili msimu unaofuata tuje kufanya vizuri, kwa sababu tunaangalia wapi tunakosea, na mimi watarekebisha.
Kwa hiyo barua walioandika ni wanajisumbua.
Kupoteza wakati na kuchafua nchi basi.
Wanachafua nchi.
Kwanza afadhali, kwanza yule refa mwanangu yule mwamba kweli, kwani yule kati ya watu, yani yule ni mtu wa maana. Yaani unajua ni mtu wa maana, na hiyo VAR yao sio, yani naye pia ni kitu cha maana sana kwenye hii dunia.
Mtu wa maana kabisa.
Kwa sababu gani? Pesa ya nchi ingeendelea kutumika pasipo sababu ya msingi.
Kwa
Matumizi mabaya yani yangekuwepo. Kwa sababu sio bora tulingane, yani kwamba ni sawa tu, sisi hatuna shida wala sisi tushazoea, tushashiriki hayo mashindano, tunatambua changamoto ziko hapa, tunatokea hapa, tufanye nini ili tuwe sawa.
bora mlingane.
Sasa wao ambao wageni kina Mwakalobo part 2 wameingia sasa hivi tanta tanta nyingi kiasi kwamba yani wanaona wameonewa kwenye hii dunia wenu, yani da. Unajua Simba bwana ni mtoto yatima, yatima huwa adeki.
Kwa hiyo ukisikia kwamba Simba wameiaibisha taifa, Yanga hawajafungwa, wameenda kwenye mikwaju ya penalti ndo wakatoka.
Hawajafungwa kwani wametokaje?
Wamepoteza kwenye penalti.
Penati sio goli?
Dakika 90 ni goli.
Na kuuliza penati sio goli. Sasa tena 4.
Sio. Kwa hiyo
Sasa je, Simba 3. Sasa hapo nani kafungwa nyingi? Nini bwana?
nani amcheke mwenzie?
Yaani hapo sisi ndo tunawacheka kwa sababu wao wamezidi kulia. Yaani wao walitakiwa wakubali matokeo kwamba ndo tushatoka, fungasha vilago, rudi nyumbani, endeleza maisha mengine. Sasa unapokaa kulia, unaenda kwenye mashabiki wao wa kishenzi, kukosa akili, si ndio ile unarudi kauli ya Manara pale Yanga pale, wawili ndo wenye akili, waliobaki wote amnazo, madereva maguta, uza mchicha, sijui nini hivyo. Issue ni kwamba inarudi pale. Huwezi kwenda kutukana kwenye peji za mitandaoni afu wewe ni shabiki. Haileti maana. Unatengeneza nini? Unaitengenezea klabu yako CV mbovu. Yaani kwamba CV inarudi mbovu kwenye klabu. Mbona hapa wanakaa wanaangalia kuna klabu mbili. Kuna Simba ishagawahi kufanyiwa hivi, imefanyiwa hivi, mbona hawajatukana? Kwa nini hii afu ndo mara ya kwanza imeingia afu inafanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo unakuta sio sawa.
Miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Simba anaitwa GB64. Alikuwa anasema kwa mwendelezo wa Simba jinsi ilivyo, inawezekana hata mwakani wakajikuta wameshiriki shirikisho na wenyewe ni kwa kubahatisha sana. Lakini pia akasema mwashukuru sana, I mean Simba mnapaswa mwashukuru sana, mumshukuru refari kwa kulikataa goli la Yanga. Sasa hivi Yanga mwenzenu angekuwa mbali, nyie mngekuwa mmebaki hapo. Una kipi cha kumwambia?
Umesema shabiki atabaki kuwa shabiki na ameongea kwenye nafasi yake ya ushabiki. Siwezi kumzuia Kitu ambacho amehitaji kukitamka ama ameshakitamka yeye, upeo wake, fikra yake imempa akiongea hivyo kwamba atakuta ni sahihi kwake. Mimi binafsi siwezi kukiri kwamba alichoongea ni sahihi kwake kwa wote, hapana. Kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na fikra yake. Kuwa shabiki mkubwa sio kigezo cha kwamba kila utakachokiongea watu watakipokea, hapana. Kwa hiyo kuna wakati ifike kila mmoja asimame asamini kitu chake. Siwezi eti nikakaa nikasema labda refa yule alifanya hivi au nimshukuru refa zaidi ndio maana Simba imebaki kuwa sehemu salama, hapana. Naweza tu nikirudi kwenye utani nitaongea tu, fadhali bwana umetoka hapa, tukae nyumbani, maisha mengine yaendelee. Lakini kwenye uhalisia wa jambo siwezi kufika hatua ya kuidharau Simba kiasi hicho. Bado.
Wewe hauwezi kusema jambo lolote kama unaona halipo sawa kwenye timu yako?
Kwenye timu yangu kama alipo sawa, kwa nini nisiseme? Sina haki ya kutoa maoni yangu, isipokuwa naangalia maoni yangu niyatoe kwa njia ipi, yafike sehemu ipi ambayo nitoe kiusahihi ili ujumbe ufike sehemu sahihi moja kwa moja, na sio kukaa kupiga piga kelele kwenye magrupu au mitandaoni nionekane nimeongea, nionekane kwamba najua sana. Haisaidii. Utakuwa unajichafua wewe mwenyewe, pia unaichafua klabu yako pasipokuwa na break ya kuweza kuongea.
Okay, shukrani sana.
Asante.